Bismillahi rahmani rahim. Hapa suala limekuja, vipi mwanadamu ataadhibiwa na yeye ashakuwa ashatakalika, yani ashakuwa mtanga, hakuna tena mwili. Utasikia mkitueleza nyinyi mashehe, atabanwa kaburi humbana na yeye hakuna kitu. Sasa kaburi hubana nini na hakuna kitu? Au inaoadhibiwa ni roho tu, mwili hauhisi. Nafikiri niongezee, kuna wengine wameliwa na simba hawako makaburini, vipi atapata adhabu ya kaburi? Wengine wamezama baharini, wengine wamechomeka, wengine wamekufa mbinguni. Sasa vipi wataadhibiwa, wapata adhabu ya kaburi hawa? Kitu cha kwanza ni lazima tuelewe kitu kimoja. Aloandika adhabu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuweka adhabu ila ajua yeye namna ya kumwadhibu. Ni mimi na wewe tuamini, maanake saa ingine za kuja, je, haya mambo ya adhabu adhabu adhabu, je, ikiwa si kweli? Ikiwa si kweli umefaidi. Suala, je, ikiwa ni kweli? Sasa tuseme si kweli, umetoboa. Sasa lakini twende upande wa pili, ni kweli, kumbe iko kweli adhabu. Ah, mimi nilikuwa sijui kama ni kweli, mimi naona ni story tu. Sasa ni kweli, si story tu. Ni kama mfano nyi mwenda mahala mkaambiwa hiyo sehemu hakuna maji, wengine kutakwendaje bwana, mji mzima ule hauna maji. Hukubeba maji, umefika nkweli hakuna maji, na mwenzako alibeba maji, akifika nkweli hakuna maji. Wewe utaishi vipi ambao hukubeba maji? Utajihisi vipi na hakuna tena uwezo wa kurudi huko? Sasa kwanza tuelewe kwamba adhabu ya kaburi haimaanishi ni lazima uwe kaburini, lakini kwa kuwa mwanadamu amezoea kuwekwa kaburini, ikazungumziwa in general kwamba watu huzikwa. Haya ya kuchomana, haya ya kuliwa na simba, haya ya kuliwa na papa ni matokeo sio ya kawaida. Kawaida mwanadamu huchomwa na kaburi, huzikwa kaburini. Haya kulepuliwa, wanadamu kulepuliwa na mabomu asipatikane chochote, haya siyo kawaida. Lakini kubwa zaidi, wewe waamini uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata wewe ukazikwa kidole yani ukakatwa pisi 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 kama nyama za mshakiki, kimoja chikatupwa baharini, kimoja chikatupwa mtoni, kimoja chikatupwa ziwani, kimoja chikafanywa hivi, kimoja chikafanywa hivi. Mungu anao uwezo wa kuzikusanya sehemu moja? Hana? Ikiwa waamini hilo, jua yeye ana mipangilio namna gani ataweza kukuadhibu wewe hata kama mwili hauko umechomwa, kwa sababu ile ni kuonesha kwamba we mwanadamu si chochote, utamalizika. Kumalizika kwa kupitia kwetu sisi, lakini kumalizika kwa kupitia Mwenyezi Mungu la, wewe bado uko vile vile, ni umemalizika tu kwa kuliwa na wadudu, lakini bado uko vile vile, wabanika vile vile, wahisi vile vile, kwa sababu roho yako haiepukani na ile sehemu ambayo kwamba wewe umefariki. Kama ni starehe utaipata vile vile na mwili wako huu huu wahisi ile starehe, na kama ni adhabu utaipata vile vile na mwili wako wahisi vile vile ulivyo. Utabanwa hata kama uko juu ya ardhi, utabanwa na ardhi, kwa sababu yale maelezo kwa kuwa ardhi itambana haimaanishi ikiwa hukuzikwa hubanwi. So Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukupa hisia ya kubanwa, na Mungu akatupa kitu ambacho kwamba tuweze kuamini. Saa ingine wewe waweza kuwa umelala ukaota wabanwa na hakuna kubana, wewe uko kitandani 6 kwa 6, uko kwenye AC, lakini ukaota uko sehemu mbaya, majasho, simba wamekufuata, sijui nini, yani joto kweli kweli, na ukatoka na jasho na uko kwenye AC au kwenye mabarafu. Sasa nikukuonesha ikiwa yaweza kukujia ndotoni na we ukweli huko kwenye tukio la jasho, wala uko jela, huko kwenye simba, huko kwenye nini. Hii ni dalili tosha ya kuonesha kwamba ikiwa hii ni sura tu, ni picha tu, basi jua kuna movie yenyewe ya ukweli.
Kwa hiyo tuelewe, mwanadamu anapofariki ile roho inarudi katika ule mwili wake, hata ukachomwa tena anapata adhabu. Wakati akichomwa anahisi ile adhabu ya kuchomwa, na yeye amefariki. Nyinyi hamwaona mwamchoma tu, lakini yeye anahisi ile adhabu kwa yeye achomwa, anahisi ile adhabu ya kuwekwa mochari, ya kuwekwa kwenye baridi. Na ndio sisi katika Uislamu hairuhusiwi kumweka maiti kwenye barafu ila kwa dharura isoepukika. Kunaingia mafuriko, hakuna namna ya kumzika, hakuna ardhi, kuna vita, hatuwezi kwenda kuzika. Lakini hivi hivi tu kwa ajili twataka Juma, twangojea Jumamosi iko mbele tupate kumzika Jumamosi, la, twamngojea mtoto wake. Ujue anaadhibi, unamtesa yule mzee wako kwa kumweka mochwari, anahisi ile barafu, anahisi ile adhabu ya kuwekwa kwenye donge, anahisi kule kuganda, lakini wewe ona umemhifadhi, kumbe umemwadhibu, umemtesa. Kwa hiyo tusibabaike wala tusiogope wala tusiwe na shaka. Ataadhibiwa vipi mwanadamu ambaye kwamba ashamalizika au amechomeka au ameliwa na simba au ameliwa na papa au amelepuliwa? Mwenyezi Mungu ajua namna ya kukufikishia adhabu wewe, atakuadhibu vipi? Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu. Swala la pili asema ni kuna faida gani kuwa karibu sana na Qur'ani? Tukielewa Qur'ani ni maneno ya nani, ujue faida. Kila ukiwa karibu na Qur'ani umekuwa karibu na mwenye Qur'ani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ana watu maalumu special. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ahlul Qur'ani, watu ambao kwamba wameshikamana na Qur'ani kwa kuifuata, kwa kuifahamu, kwa kuitekelezea maamrisho yake, kwa kuepuka makatazo yake. Ahlullahi wa khaswatuh, hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu, tena ni wale special, wale watu ambao kwamba wanapewa kipawa mbele na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa wamejiweka karibu na Qur'ani. Kwa hiyo kila ukiwa karibu na Qur'ani, jua uko karibu na mwenye Qur'ani. Swala jingine hapa auliza, wao ni wanawake wanaswali kwa kufuata imamu, lakini kukakatika mawasiliano, umeme ukapotea. Kumfuata imamu huwa ni kwa moja katika njia mbili au njia tatu kwa usahihi: ima kumuona imamu au kumsikia imamu au kumuona anayemuona imamu au anamsikia imamu. Tunafaa sisi hatumsikii imamu, lakini sisi twamfuata anayemuona imamu au anamsikia imamu. Hizi njia zote tukizikosa, sisi hatumuoni imamu, hatumsikii imamu, hatumuoni wala kumsikia anayemuona imamu, automatically inatulazimu tuswali wenyewe wenyewe. Sasa ni wanawake wako juu, umeme umekatika, hawamuoni imamu, hawamsikii imamu, hawamuoni anayemuona imamu, hawamsikii anayemsikia imamu. Inabidi ima kila mmoja aswali kivyake au mmoja atangulie, wengine wamfuate. Suala jingine hapa ameuliza, lengo na madhumuni ya kufunga mwezi wa Ramadhani ni tupate uchamungu. Lakini kwa nini watu wanafunga na hawapati uchamungu? Kwa sababu katika kufuata maamrisho, katika kutekeleza ibada, kuna kutekeleza ibada kwa kuwa wewe unaipenda ile ibada unaoitekeleza, ni lazima itakuathiri. Nikupe mfano wa kikawaida. Kumefiwa, wamekuja watu kama 100 hivi, wote wanalia, lakini kuna mfiwa, kuna na walokuja kumtaazia alofiliwa, wale wote wanatokwa na machozi. Lakini hebu niambie kweli, wako sawa wale alofiliwa na babake au alofiliwa na mume wake au alofiliwa na mkewe au alofiliwa na mzazi wake au alofiliwa na mtoto wake anayempenda tena, atakuwa sawa na ule mwingine tu kaja kukupa wewe pole akawa analia? Nyote mnalia. Ni tofauti kilio cha huyu na kilio cha huyu, vyote vinaitwa ni vilio. Kwa hiyo saumu ya huyu na saumu ya huyu yote ni saumu, lakini huyu kafunga kwa mapenzi, huyu kafunga kwa kutafuta malengo yale ya kufunga.
Na huyu kafunga kwamba Mungu katuwekea kufunga, bwana ache tufunge. Ndio ile saumu ikawa haifanyi kazi kwake yeye. Lakini yule alofunga kwa kujua kwamba mimi napenda, Mungu hakuniwekea hili jambo ila kuna natija, ila kuna faida, ila kuna malengo, na mimi nayatafuta haya malengo katika. Ni mfano watu tumeenda kuogelea baharini, mmoja akaja kuogelea kutafuta lulu au kutafuta mashaza, kutafuta ambari, na mwingine akaja kuogelea basi ni kuogelea, au tumeogelea, mwingine anaogelea ni mazoezi, mwingine anaogelea ni starehe. Sote tuogelea, lakini huyu kuoga kwake kuna faida kuliko huyu anayeoga ni starehe tu. Kwa hiyo usishangae ukaona watu wanafunga na hawapati ucha Mungu kwa sababu tunatofautiana katika funga yetu. Lakini tujiulize, mimi na wewe twafunga kwa malengo gani? Je, yale malengo tumeanza kuyapata? Ikiwa wewe wafanya biashara lakini huoni faida, utakubali kuwa wewe wafanya biashara au wamaliza mzigo ulionao? Maana kuna mtu zingine anasema ah, wacha nimalize huu mzigo. Kuna mwingine la, wacha niendelee na biashara yangu, mashallah, naona natija yake, naona faida yake, naona umuhimu wake. Kwa hiyo wote wanafanya biashara lakini kwa malengo tofauti. Swala jingine huyu ameuliza, ana ndugu yao mdogo ataka kwenda kusomea mambo ya veterinary, mambo ya wanyama, lakini kule kwenda kusomea ni lazima pengine atapambana na mnyama kama mbwa ampasue, mnyama kama nguruwe ampasue. Nini hukumu yake? Usimle tu, kama nkupasua pasua, zile nguo usiswalie nazo, si utakuwa umevaa gloves bila shaka, haina neno. Pasua mbwa, pasua nguruwe, pasua panya, pasua kila kitu, bora tu usikiue kiumbe bila sababu, usikiue kiumbe bila sababu. Lakini umeletewa kiumbe kilokufa, kukipasua kipasue, haina tatizo. Naam, kuna maswala hapo? Swala, aweza kukata kucha mwanamke akiwa hajaoga josho la hedhi? Usikate kucha, usikate nyele ikiwa una janaba. Sawa janaba la hedhi, sawa janaba la nifasi, sawa janaba la kuundama, sawa janaba la kuota. Usikate kucha, usikate hedhi. Sasa waweza fanya kitu kimoja, wataka kuoga, mwanzo osha mikono yako kwa nia ya kujitahirisha na hedhi, kwa nia ya kutahirisha na janaba, kisha kata kucha, kisha nenda kaoge. Itakuwa zile kucha ulizikata wakati ushatahirisha mikono, kwa sababu kila kiungo kikipata maji chatahirika. Suala lingine hapa amesema yeye ameona watu wakifanya munkar, wakifanya jambo la madhambi, na yeye hakuwakataza. Nini hukumu yake? Hukumu yake tutamwangalia kwenye hadithi, yeye iweingia wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu. Ingawa hapa kuna maelezo marefu kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema liondoe, asema libadilishe. Manake badilisha kwa kuweka jema. Mwambiani jamanini, musizini, kaoaneni, musisengenye, mtajeni Mtume sallallahu alaihi wasallam au mtajeni Mwenyezi Mungu, ndo kubadilisha huko. Badilisha lile baya ulifanye jema, sio wakataze tu, wabadilishie baada ya kufanya baya wafanye zuri. Sasa yeye hakufanya lolote. Tumekwambia kuna stage tatu. Kiwa waweza falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bilisani, waambie kwa lugha nzuri, sio nyi mambo gani amfanya. Jamanini, haifai, muogopeni Mwenyezi Mungu, ni makosa, ni hatari, ni ukorofi, ni kadhaa ni kadhaa, waeleze. Fa in lam yastati fa biqalbi, waona wewe hapa ukisema unaweza kupigwa rasasi, unaweza kufanywa nini, basi ya Rabbi, ya Rabbi, waongoze na wao waache mabaya kama yale. Swala jingine auliza, je, yafaa mtu kula dawa za kuongeza nguvu za tendo la ndoa ikiwa ni kwa ajili ya kumridhisha mwenzake, kumfurahisha mwenzake? Lilwasaili hukmul maqasidi, haina neno, lakini ni mpaka uhakikishe hazina madhara, kama kula hivi vitu vya kawaida, kula pweza, kula ngisi, kula samaki seafood, kula mafruti kama kula juisi za sweet melon, mastafeli, ni vitu ambavyo kwamba vitakusaidia. Kula ice cream pia ni vitu ambavyo kwamba vitakusaidia.
Lakini usitumie vitu ambavyo vitakuletea madhara. Swala jingine na yafaa kwa mume na mke, na uzuri mtumie nyote wawili, muwe balance. Swala jingine auliza, mke wake alikwenda kujiatisha kwa kadhi. Kadhi yani alikwenda kupeleka mashtaka, kadhi akampa talaka kwa ile kesi yake, akampa talaka. Sasa ataka kumrudia, kadhi akamwambia mpaka akubali mkewe, hakuna kurudia. Sikilize, mtu anafaa kumrudia mkewe ikiwa wewe ndio umemuacha au ameachishwa kwa talaka, sio kwa faskhi. Mwanamke hulazimiwa keti eda kwa moja katika njia tatu: ima kwa kupewa talaka au kwa kufasihi ile ndoa au kwa kuinunua ile talaka. Masala ya kufa haya twayajua. Talaka ni wewe mwenyewe umempa, au talaka ni kadhi amepitisha, basi talaka moja hii yaitwa talaka rajiia, waweza kumrudia. Faskhi ni yeye amekwenda kwa kadhi akadai, mume wangu haniangalii, mume wangu haniingilii. Kadhi akaivunja ndoa, sio akatoa talaka, akaivunja, akasema kuanzia leo hii ndoa naifasihi, yani naivunja. Hii mwanamke atakaeda, lakini haitwi ni talaka, huitwa ni fisahi. Huyu huwezi kumregelea, waweza kumuoa upya. Na huyu hata ukimuoa haisabiwi muliwahi kuachana. Mwanamke akivunja ndoa, kuvunja ndoa ni kwenda kupeleka madai ambayo kwamba mfano hakuangalii, ana siku mbili hajakuangalia. Mwanamke usikae mumeo hakuangalii mwezi wa 4 wa 5 ndio atapeleka mashtaka. Mwanamume hakuangalii siku ya pili kapeleke mashtaka. Mwanamume siku moja hakukuangalia, una haki ya kwenda kupeleka mashtaka. Narudia tena wanawake, hebu kipande hichi wanawake kishikeni vizuri. Mwanamke akiwa mumewe hamtazami, hampi chakula, siku moja tu ana haki ya kwenda kudai talaka. Ana haki. Kwa nini haniangalii? Usikae miezi mitano ukasema ana miezi mitano, ni ujinga wako wewe mwanamke. Sharia haijakwambia stahimili mpaka ifike miezi mitano au mitatu au miwili au mwezi mmoja. Siku mbili tu una haki ya kwenda kudai. Salala hawezi kustahimili, siwezi. Wataka baki na mimi, hutaki niache. Sasa akaenda kushtaki, kadhi akasema sawa, utakalo, mimi nataka kuvunja hii ndoa, nimeivunja. Lakini kadhi haivunji tu, mwanzo ataasiliana na yule aloletewa mashtaka. Ni kweli wewe hujamwangalia mkeo, sasa ni siku ya tatu, ni kweli. Kwa nini? Sina uwezo. Mke amedai kuvunja talaka, kwa hiyo mimi naivunja kwa sababu limethibiti lile. Lakini saa nyingine naweza kwenda kudai mwanamke haangaliwi, mume akaja akaleta statement ya M-Pesa kila siku anamtumia, hatutoivunja talaka. Au hastarehe na mimi, mume akaja kuleta ushahidi kwamba kila siku alala naye, hatovunjwa talaka. Hapo huwezi kupata faskhi. Kwa hiyo ikifisakhiwa huwezi kumregelea kwa sababu imeshavunjwa ndoa, hakuna ndoa wewe na yeye. Ingawa huyu mwanamke atakaa eda kama alivyoachwa, kama tahara tahara tatu, kama hapati hedhi ni miezi mitatu. Au kwa khul'i, mwanamke ameinunua talaka, mume amwambia ukitaka nikuache niregeshe mahari au nipe kitu fulani, mke akamwambia nimekupa. Huyu pia mke akishakumpa kile atakacho mume, ile ndoa hule mke ameachika, lakini mume hawezi kumregelea, ila aweza kumuoa na talaka yahisabika ni moja ile, kama ni ya kwanza. Kama aliwahi kuachana ni ya pili, kama aliwahi kuachana ni ya tatu, hawezi tena kumregelea wala kumuoa. Suala jingine hapa amesema wanaoishi Ulaya wachukua simu kwenye mtandao, mathalan mtandao fulani ni Vodafone, ni mtandao mwingine U sijui nini, utalipa bitaksiti kwa kidogo kidogo kwa contact. Sasa wao wanachukua simu kwa contact, mathalan contact walipa kila mwezi mathalan paundi 30 kila mwezi kwa miaka miwili, simu ni yako na wapewa kupiga bure na nini bure. Nini hukumu yake?
Ikiwa baada ya ile miezi miwili hahuongezewi, bei ni ile ile, na wewe kuna service wapewa kwa ajili ya yale malipo, hakuna riba hapo. Riba ni kukopesha kitu. Wewe umenunua kitu bitaksiti, umenunua kitu wakilipia kidogo kidogo, una service wapewa kila mwezi, una service wapewa. Tofauti service ile ingekuwa si kwa contract ungepata kwa paundi 10, lakini kwa kuwa wao wamekupa na simu wamekuwekea paundi 20 au 30, haina neno, umepewa na simu. Sasa ni ile simu wailipia kidogo kidogo, aste aste, hii haina neno. Swala jingine asema yeye wafanya kazi katika serikali, lakini serikali haijui kazi hii ni halali si halali. Wewe ujuao, kwani serikali amekulazimisha? Jamanini, katika serikali kuna kazi aina mbili. Kuna kazi za kulazimishwa. Kuna nchi ni lazima wewe uingie jeshini, hapa uwasamehewa katika baadhi ya mambo mingi. Kuna nchi ni wewe nda kuapply kazi ya jeshi, na wajua ukiwa katika kazi ya jeshi huruhusiwi, mathalan huruhusiwi kufanya kadhaa, huruhusiwi Ramadhani kufunga, ufai. Sasa serikali imenilazimisha. Ni wewe ulikwenda ukawaambia serikali nilazimisheni. Serikali haijakulazimisha, lakini wewe umeiambia serikali, naomba serikali munilazimishe, kwa sababu wewe ndio ulikwenda kuomba kazi kwao. Naam. YouTube za suala kwamba yeye amegombana na asokuwa Muislamu na sasa yuwafunga Ramadhani, vipi funga yake? Ndugu zangu, hakuna sehemu tumeruhusiwa kugombana, hakuna sehemu tumeruhusiwa kugombana. Haimaanishi asokuwa Muislamu twafaa kugombana naye, hatufai kuwa na urafiki na yeye, lakini si kila ambaye kwamba hufai kuwa na urafiki na yeye yafaa kuwa na uadui na yeye. Kwa maana naweza kuamiliana naye. Nini maana rafiki? Rafiki, tunataka tuelewe kitu kimoja. Saa ingine mtu anaweza kusema huyu ni rafiki yangu, na kumbe hata si rafiki yake, yeye asema tu. Rafiki ni yule ambaye kwamba kiliokuwa mfukoni kwako ana haki nacho yeye kushinda wewe, hondo afaa kuitwa rafiki. Asokuwa namna hiyo, hoyo si rafiki, hoyo ni mwenzako tu. Lakini unaposema rafiki ni kwamba shida yake ni yako, raha yake ni yako. Yani yeye akishiba, wewe waona wewe umeshiba. Yeye akisikia njaa yeye, wewe huwezi kula mpaka uhakikishe yeye amekula. Sasa wasokuwa Waislamu tumeruhusiwa kuamiliana nao, tumeruhusiwa kuzungumza nao, tumeruhusiwa kuuziana nao, tumeruhusiwa kufanya upatana na wao, bali tusiwatawalishe mambo yetu wao tu, kwa kuwa lazima wao ndo watusimamie mambo yetu yani haswa ya kidini. La, hatufai. Yani watupangie program, harusi zetu tufanye vipi, sherehe zetu tufanye vipi? La, hizo hazifai. Kugombana hatujaruhusiwa kugombana na yoyote asokuwa Muislamu, usigombane naye. Wamuona yeye wakulazimisha kwenda kanisani, mwepuke tu, lakini usigombane naye. Haifai kugombana na yoyote, hata asokuwa Muislamu usigombane na yeye, ila akikulazimisha, hata Muislamu akikulazimisha wende disco, wende baa, ukanwe pombe, uvute bangi, ufanye ushirikina, usifanye urafiki naye. Masala hii ya kununua Bitcoin, wanazuoni wameyazungumzia sana. Mimi sitoyazungumzia kwa sababu mimi mwenyewe mwanzo hizo Bitcoin sizijui, sizielewi vizuri. Ningeomba muwaulize watu wanaoziishi nazo, kwa sababu naogopa kuzungumzia kitu sijabobea ndani yake. Kwa hiyo suala kama hili mimi ningeomba msamaha. Ama suala la mtu anayekuambisa shirki, kabla hili kuna suala hapa ameuliza, je, mwanamke afaa kwenda kazini ikiwa amepaka lipstick? Mwanamke afaa kupaka lipstick ikiwa hataonekana na wanaume ambao ni maajnabii? Jawabu, mwanamke afaa kupaka lipstick, mwanamke afaa kupaka wanja ikiwa hataonekana na mwanamume ambaye anafaa kumuoa. Ikiwa ukipaka lipstick, ukipaka wanja, ukipaka mafuta perfume, utasikiwa harufu, utaonekana pambo lako na kila mwanamume ambaye kwamba si maharimu yako, ujue wapata madhambi, ujue wapata madhambi, ujue wapata madhambi ya kuwa wewe umezini. Suala jingine hapa sema kwamba kuna ndugu yake au rafiki yake yuampakizia saa zote, Huyu ni mushrikina, huyu anafanya shirki, huyu akafa kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa nini hukumu yake? Angalia, tusikilize hii hadithi kwa uzuri. Kuna hadithi aliipokea Hudhaifa, sikiza kwa makini. Hadithi hii aliipokea Hudhaifa, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, innama atakhawafu alaikum, mimi ninachowaogopea nyinyi. Mtume anasema, si mimi. Mtume anachotuogopea sisi ni kitu gani? Rajulun qara alqur'ana, ni mtu amesoma sana Qur'ani, ni mtu amesoma sana Qur'ani. Hata idha ru'iyat bahjatuhu alayhi, mpaka akaonekana na yani na haiba na personality ya Qur'ani, watu wakamuona shekhe mkubwa hodari kwa Qur'ani, yuaisoma kwa fasaha, yuatoa yani yuazitoa zipande za Qur'ani vizuri vizuri. Ehe. Wakana ridan lilislami, na huyu ilikuwa ni ngome, ni kinga kwa Uislamu. Ghayyarahu ila masha Allah, mkitahamaka amebadilisha, ameibadilisha kabisa ile Qur'ani, amekuwa aitumia atakavyo yeye. Fansalakha minhu, akashopoka kwenye ile Qur'ani, kawa Qur'ani kwa upande mwingine na yeye uko upande mwingine. Wanabadhahu waraa dhahrihi, Qur'ani akaiweka nyuma yake. Sasa akawa hataki kuangalia Qur'ani, uhakika wake, ufahamu wake, undani wake, yeye aelezea atakavyo yeye. Wasaa ala jarihi bisayf, akamwendea ndugu yake jirani yake kwa upanga. Waramahu bishirki, sema huyu ni mushrikina bwana, hawa mashekhe hawa bwana ndio wale wanaoshirikina, hawa ndio wale wanaoabudu makaburi, hawa hawafai, hawa ni kadhaa kadhaa, hawa. Akamtupia mwenzake. Yani yeye kazi yake kila mtu ni mushirikina. Hawa makhurafi bwana, hawa kazi yao ni kushirikisha Mwenyezi Mungu tu, hawa hawapendi tauhidi hawa. Subhanallah, kama hatupendi tauhidi tungekuwa hatusemi la ilaha illallah. Hamujasikia hata siku moja tukisema wallata wal uzza, siku zote tunasema wallahi billahi tallahi. Lakini akatokea mtu kazi yake yeye kuambia watu wasema la ilaha illallah mushrik. Mtume anasemaje? Sahaba akamuuliza, qala qultu ya nabii Allah ayyuhuma aula bishirki, ni nani katika hawa wawili? Ni huyu shekhe aloijua Qur'ani anayemwendea jirani yake kusema huyu ni mushrik, huyu khurafi, huyu ni mpotevu, huyu kafiri, amirami, au ni yule anayesema? Ni anayeambiwa au anayeambia? Ni anayebandikizwa au anayebandikiza? Mtume sallallahu alaihi wasallam qala bali rami, yule anayeambia watu. Ukimwona shekhe kazi yake kuambia watu mushirikina, jua kwa maelezo ya Mtume yeye ndiyo mushirikina. Bali rami, bali rami. Ameipokea hadithi hii ni Ibn Hibban katika sahihi yake. Ibn Kathiri asema isnaduhu hadha isnadun jayyid, isnadi yake ni mzuri. Wa hasanahu al-Haythami fi Majma'i Zawaid. Hata imamu ambaye kwamba si maarufu katika hadithi Al-Albani pia naye ameikubali. Kwa hiyo taratibuni, usimuone mwenzako afanya jambo moja kwa moja ukasema yule mshirikina. Saa nyingine mtu atamuona mtu amechukua mbuzi mweusi, sema ule enda kufanya shirki, la ilaha illallah. Hebu taratibu. Au amebeba njiwa mweusi au jogoo mweusi, taratibu. Au umepita mahali umeona mtu achinja mbuzi mweusi, shirki ile, taratibu. Tatizo sisi hatujui kufasiri neno. Nini maana shirki? Nini, ni namna gani mtu huwa ni mushriki? Sisi tukiisha kuona kitu sivyo, shirki yule. Mtu amekwenda kaburini ni mushriki yule. La, taratibu. Si kila enda kaburini ni mushriki. Si kila anayebusu kaburi ni mushriki. Si kila anaoliangukia kaburi ni mushriki. La. Na hii ndo mada yangu kesho, ibada. Nini maana ibada? Naam, Tisona. Suala hapa ameuliza, mwanamke ametahirika kwenye hedhi, kaoga, Kabla kuswali akaingia kwenye kufunga, lakini baadaye akaona uchafu uchafu. Je, aendelee kutawadha? Naenda choni, yeye amefunga sasa, ataka kuswali, amekwenda choni, ameona uchafu uchafu, sio ile yake ya kawaida. Jamanini, nyinyi wanawake mwajua ni wakati gani umetwahirika. Mwanamke ikiwa leo ndo alikuwa apate tahara, maadamu kuna uchafu uchafu bado hajatwahirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hatta tara qas'ata baydha, mpaka uone kile kitambara, mpaka uione ile pamba, manake mpaka uione ile pamba ni nyeupe, pamba imekuwa nyeupe, hakuna uchafu uchafu. Uchafu uchafu ni hedhi, uchafu uchafu baada ya hedhi ni hedhi. Wewe watakiwa uoneka uwe mweupe, yani lau ukaweka pamba itatoka nyeupe, haitotoka na uchafu uchafu wa rangi rangi. Kwa hiyo maadamu kuna uchafu uchafu usianze kufunga. Mwingine ameuliza kwamba asema yeye ni mfanyibiashara, lakini pesa akipata kila siku yuatumia, kila siku yakutumia. Amemaliza mwaka hajui zaka alikuwa ni kiasi gani. Zaka ni mali ambayo kwamba yamekaa huyatumii. Zaka ni ima dhahabu gramu 85 au fedha gramu 880, 800, gramu 885. Sasa wewe utakwenda kwa, wewe ukiwa Amerika utakwenda kwa Sonara ulize hizi ni dola ngapi? Gramu 85 za dhahabu ni how much? Gramu 885 za dhahabu, za fedha ni fedha, nafikiri nimekosea, 500, 580, 585. Ngoja nihakikishe kidogo. Fedha 500 na 500, 595, 595, 595 gram fedha, 595 gram fedha. It's how much kwenu nyinyi? Akikwambia mathalan ni $2000, ina maana uwe na $2000 from April to April, lazima uzitolee zaka. Zikishuka, zikipungua, mwaka waharibika, lazima zirudi tena katika kile kiwango. Sasa ukiwa na $2000 kwa mfano, tukasema gramu 595, gramu 595 ni dola 2000. Ina maana ukianza kuwa na dola 2000 kuanzia mwezi wa kwanza, isipungue, zipande zishuke, zipande dola 10,000, lakini zikishuka hazishuki chini ya dola 2000. Basi hapo ujue wewe waweza kufanya nini, itakulazimu utoe zaka. Na zaka utatoa kiasi gani? 2.5 yake. Lakini ikiwa hujafika kwenye hiyo level, hulazimiwi na zaka, tumia kila siku, tumia kila siku, haina neno. Suala la mwisho hapa alouliza ni vigawanyo vya talaka. Talaka ina vigawanyo ngapi? Talaka, jana kulikuwa kuna darasa, juzi kulikuwa na darasa mtoro zuri la Shekhe Muharram Mziwanda, alikielezea hivi vigawanyo vya talaka kwa namna talaka inavyozungumzwa, inavyotamkwa, talaka wanaopewa, talaka anaitoa. Maanake talaka katika kuitamka kuna aina mbili, kuna sarihun na kinaya. Kuna talaka wazi wazi, haihitaji tafsiri, Umwambie mke wako nimekuacha, si mke wangu tena, mimi si mume wako tena. Hii haina haja tafsiri, maana yake malengo yako ni nini? Na kuna talaka twahitaji tafsiri yake. Mfano, nenda zako kwenu, akafanye nini? Usiniulize kitu, usizungumze na mimi, sina habari na wewe. Haya, twataka tafsiri tujue wewe lengo lako umekusudia nini. Sasa talaka ya waziwazi haina haja tafsiri. Talaka yoyote ambayo kwamba neno lenyewe latumika maana hini na maana nyingine, mathalan nenda zako kwenu, mathalan usiniulize kitu, mathalan sitaki story na wewe, tutakuuliza maana. Au talaka ya maandishi. Ndugu zangu, mtu akiandika talaka kwa maandishi ya aina yoyote, barua, faksi, email, message ya kawaida, message ya WhatsApp, message ya TikTok, message ya Twitter, message ya message, message, message. Kinyume kutuma voice. Voice si message, voicemail si SMS. Maandishi. Talaka yoyote ya maandishi hatuwezi kuipa hukumu ila kwa baada ya kuuliza masala matatu. Je, ni yeye aloituma? Masala mawili. Je, ni yeye aloituma? La kwanza, ni wewe uliotuma hii? Malengo yako na makusudio yako ni nini? Nimekusudia hiyo hiyo iliyomo ndani ya message. Huyu mwanamke atakuwa hakuachika kwa message, ameachika kwa lile jawabu la ule alioulizwa. Ile message ni kama ushahidi tu. Wewe utakuwa hukuachika kwa kupitia ile message, bali message ni ushahidi wa lile jibu alolijibu wakati walipoulizwa, wewe umemtumia huyu message, lengo lako lilikuwa nini? Kwa hiyo tufahamu vizuri sana hapa, tusikae tu mtu ametumia message akajihukumu, nishaachwa, akanitumia message ameniambia mimi wewe si mke wangu tena, nishakuacha talaka tatu, hata akakwambia talaka 100. Talaka ya message haipiti mpaka iuliziwe ni yeye alotuma na amekusudia talaka au amekusudia tisha toto. Alafu talaka kuna rajii na talaka bain. Ukimwacha mke talaka moja, ina maana unaweza kumregelea maadamu uko kwenye eda. Ukimwacha mtu talaka mbili, unaweza kumregelea maadamu uko kwenye eda. Ukimwacha talaka tatu, inaitwa talaka bain, bainuna kubra. Huwezi kumregelea mpaka amalize eda, aolewe na mume mwingine, amuingilie ule mume mwingine, amuache ule mume mwingine, amalize eda kwa ule mume mwingine, ndio wewe waweza kumuoa. Alafu kuna talaka hii ya kawaida tu ya kumwacha, alafu kuna talaka ya kununua. Yani talaka ya kununua ni talaka ambayo kwamba yatakiwa katika ile talaka atowe iwadh. Ukinipa kitu fulani, ukiniregeshea mahari yangu, ukininunulia kitu kadhaa, basi wewe si mke wangu tena. Mke akakubali. Hii yaitwa talaka khul'i. Hii yaitwa talaka khul'i. Mwenye kuacha yule mume ni lazima mwanzo awe ni mume wa kisharia, yani kaoa kisharia. Lakini mwanamume hajaoa kisharia, hatambuliki kisharia kama ameoa, ni mke tu anaishi naye nje ya boma, hakuna talaka kama hiyo. Kadhalika awe mukhtaran, wakati alipoacha ameacha kwa khiari yake, hajalazimishwa. Na kulazimishwa hapa hatukusudii wazazi, sema wazazi wamenilazimisha, mke wangu amenilazimisha. La, kulazimishwa kwamba ameshikiwa bunduki, ameshikiwa panga, ameshikiwa kisu, ameshikiwa gurneti, ameshikiwa mkuki. Ehe. Lakini sio wazazi wamenilazimisha, wameniambia si radhi usipomwacha, na mimi nikamwacha, imepita, imepita sana tena 100%. Mke wangu amenilazimisha, usiponiacha nitakutolea aibu zako, imepita sana. Kwa hiyo mlango wa talaka ni mrefu hautu, na mimi nishazungumzia sana masala kama haya. Kwa anayotaka ende akaangalie klipu zangu kwa YouTube atapata maelezo kwa urefu, lakini ikiwa ni mbali, angalia kwenye Busati la Mtoro. Juzi tu Sheikh Muharram Ziwanda amezungumzia kwa njia mzuri sana, kwa njia ya ufasaha sana, kwa njia ya umahiri sana, kwa njia ya uhodari sana. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Tena jana tulikuwa na shekhe mwingine kwenye Busati la Mtoro, Sheikh Samir, akazungumzia vigawanyo vya eda, namna ya eda. Pia wanawake manake hawajui namna ya kukaa eda.
Na yeye amezungumzia, mimi nimezungumzia na wao wamezungumzia kwa njia iliyokuwa bora, kwa njia nzuri zaidi, kwa njia ya ufasaha zaidi, kwa njia nzuri ya upanufu zaidi. Sheikh Samir, Mungu amjazi kheri, pia na yeye jana alizungumzia katika Busati la Mtoro, waweza kupata klipu kama hizo. Naona wakati umeenda, insha Allah taala. Masala yaliyobakia twendeni nayo kidogo kidogo, poleni, lakini inshallah tutafika wakati tutayamaliza insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.